Yes bwana, karibu sana bwana mwa mchezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana sana umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe and then bonyeza alama ya kengele. Usisahau ku like, ku comment na kushare. Karibu sana tujuzane hapa kimichezo. Mimi naitwa Boniface Malendeja. Bana Yusuf, swala la Yusuf Kagoma limekuwa ni swala zito kweli kweli. Yusuf Kagoma yeye amegoma kabisa kama jina lake jinsi ambavyo lilivyo. Sasa kupitia scout wa Simba jana kuhusiana na mwanasheria wa Young Africans kutoka hadharani na kuweza kuzungumza kuhusiana na sakata la Yusuf Kagoma, mwanasheria wa Young Africans Patrick Simon yeye akizungumza akisema kwamba Yusuf Kagoma ana mkataba halali wa Young Africans, hivyo walisema walisaini naye miaka 3 na wasema wakamtumia hadi tiketi ya ndege kutoka Kigoma na kuja Dar es Salaam kuungana na timu kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao ambao ndo msimu umeanza sasa huu 2024 25. Wakaonyesha hadi tiketi pale, wakasema bana sisi tumeshatuma kila kitu. Sasa kupitia mtandao au akaunti ya Instagram ya Magori ambaye ni scout wa Simba, yeye ameandika hivi: Yusuf Kagoma kiungo wa boli, cheza mpira, hivi vya leo ni vituko na viroja. Akaweka emoji ya kucheka. Akaandika TFF chukueni hatua. Akaandika moja, Marehemu Hans Poppe aliwahi kuadhibiwa kwa kuzungumza suala lililopo kwenye kamati ya sheria, tunaomba hili pia litendeke. Namba 2, Simba haijawahi kupata barua yoyote ya Kagoma kusimamishwa kucheza. Tunamuomba adhabu itolewe kwa aliyesema huu uongo hadharani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Young Africans walisema ili waweze kumsamehe Yusuf Kagoma basi ajitokeze hadharani aombe radhi, au aombe radhi kupitia akaunti yake ya Instagram, aombe radhi. Sasa angetakiwa aombe radhi tarehe 5 mwezi wa 9 Yusuf Kagoma, na uongozi wa Yusuf Kagoma ulikuwa tayari umeshajipanga kwenda kuomba radhi, lakini Simba wakamwambia ole wenu, marufuku mkaombe radhi kwa Young Africans, ni marufuku. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo. Sasa Yanga jana amekuja na uthibitisho wote, wameonyesha tiketi ya ndege ambayo walimtumia Yusuf Kagoma kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam kwa ajili ya kusaini, na wanasema kwamba walisaini mkataba na issue ilikuwa ni Machi 4, 2024. Yanga ilianzisha mchakato rasmi wa maongezi ya kumnunua Kagoma. Baada ya maongezi, Singida Fountain Gate walifikia mwafaka uliotoa kiwango na wanasema wakafikia makubaliano ya kulipa milioni 30 ya kumnunua Kagoma. Kwa hiyo anaendelea kwa kusema kwamba baada ya makubaliano na Singida kuweka sign, Yanga wanasema waliwapa shilingi milioni 15 mwishoni mwa mwezi April na shilingi milioni 15 nyingine mwishoni mwa mwezi Juni April, jumla ikawa milioni 30. Yanga wanasema kwamba walipa shilingi milioni 30 ya kumnunua Kagoma na akawa mchezaji halali wa Yanga. Wanaendelea kwa kusema Machi 27 walimtumia mchezaji tiketi ya ndege kutoka Kigoma kuja Dar na alifika klabuni. Wanasema wakafanya naye mazungumzo na wakasaini mkataba na Kagoma, na alisaini mkataba akiwa na wakili wake, akasaini mkataba wa kuitumikia Yanga miaka 3. Hiyo ni nukuu ya mwanasheria wa Young Africans Simon Patrick jana hiyo akizungumza kuhusiana na sakata la Yusuf Kagoma, huku Fountain Gate ikisema ile hela ambayo milioni 30 ambayo ameituma Young Africans ile ni deni la kibabage ambalo walikuwa wanalidai. Lakini mimi kwa upande wangu naona Yusuf Kagoma hapaswi kuomba msamaha kwa sababu klabu yoyote kwa kilichotokea kwenye usajili wake, kwani hakuwa mchezaji huru. Kwa hiyo hapaswi kuomba msamaha kwenye klabu yoyote Yusuf Kagoma kwa sababu alikuwa ni mchezaji huru. Kagoma hana kosa lolote. Kila alilokuwa akifanya yalikuwa maelekezo ya klabu yake ya Fountain Gate. Hata Yanga kuongea na Kagoma walianza kuongea na klabu yake ili kupata baraka ya kuongea naye, ila kinachoendelea kwa sasa ni kumdhalilisha tu mchezaji. Hiyo ni nukuu ya mwenyekiti wa chama cha wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania, anaitwa Musa Kisoki. Yeye amesema kwamba Kagoma hana kosa lolote, kila alilokuwa akifanya alikuwa maelekezo ya klabu yake ya Fountain Gate. Hata Yanga kuongea na Kagoma walianza kuongea na klabu yake ili kupata baraka ya kuongea naye, ila kinachoendelea kwa sasa ni kumdhalilisha tu mchezaji. Huyo ni mwenyekiti wa chama cha wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania, Sputanza, anaitwa Musa Kisoki. Moja ya nukuu yake akizungumza kuhusiana na hiyo. Sasa akawazima mdomo jana akamwambia Yusuf Kagoma kiungo wa boli, cheza mpira, hivi vya leo ni vituko vya viloja.
Akaandika TFF chukueni hatua, marehemu Hans Poppe aliwahi kuadhibiwa kwa kuzungumza suala lililopo kwenye kamati ya sheria, tunaomba hili pia litendeke. Namba 2 akaandika Simba haijawahi kupata barua yoyote ya Kagoma kusimamishwa kucheza. Tunamuomba adhabu itolewe kwa aliyesema uongo hadharani. Crescentius Magori bana akizungumza kuhusiana na sakata la Yusuf Kagoma ambao sasa hivi imekuwa ni hatari kweli kweli bana. Hatari Yusuf Kagoma kabisa. Kuhusiana na hili sakata lake. Ni hayo tu kuhusiana na Yusuf Kagoma. Na tayari ameshasafiri na timu kuelekea nchini Libya kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Confederation Cup ambao utachezwa siku ya kesho kati ya Simba Al Ahli Tripoli pamoja na Simba. Moja ya mchezo mgumu kweli kweli, na Yusuf Kagoma siku ya kesho atacheza mchezo huo.